Kazi tu yo. Hapa kazi, hapa kazi tu.
Mtazamaji, wanasema mgagaa na upwa hali wali mkavu. Ndiposa siku ya leo tumefululiza hadi hapa mtaa wa Ruai kukuletea taswira kamili ya vyombo vya samani ama ukipenda fanicha. Tunayezungumza naye siku ya leo anajulikana kama Raphael Osoro, ambaye pia ni kati ya Wakenya wa kwanza ambao walifanya uzinduzi wa hita za maji ambazo zinatumia jua. Jina langu ni Wamba Wakhisi na haya ni makala ya Hapa Kazi.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Yeah, hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo.
Mtazamaji, leo hii tunazungumza na Raphael Osoro ambaye ni kati ya Wakenya wa kwanza kufanya uzinduzi wa hita za maji ambazo zinatumia jua. Ni vizuri atueleze mengi ambayo yanahusiana na hayo, na pia akaanza biashara ya samani ama ukipenda fanicha. Atatueleza ni kwa nini akaingilia biashara ile pia kwa njia moja ama nyingine. Karibu sana mwenzetu Raphael Osoro. Ningependa ujitambulishe na utueleze Raphael Osoro ni nani haswa?
Asante sana Wamba. Kwa majina ni Raphael Osoro ulivyosema, na sana sana nahusiana na mambo ya furniture na pia nimekuwa katika sekta ya sola kwa muda usiokuwa mchache. So kwa hivyo tulianza na pande ya sola pindi tulipotoka chuo kikuu. Ilikuwa one of my final year projects. So tukaamua kuunda sola za kupaza maji moto kutoka Kenya, kwa sababu nyingi zilikuwa zinatoka kutoka nchi za ng'ambo.
Nchi za nje.
Ndio. Kwa hivyo tukaanza vizuri kwa mwaka wa 2017. By 2018 tulikuwa na solar ambazo tulikuwa tumeanza kutest nazo market, na market ilikuwa nzuri sana.
Labda pengine niulize bidhaa ambazo mlikuwa mnatumia ili kutengeza hita hizi za maji, mlikuwa mnazitoa wapi? Pia ni vifaa ambavyo mlikuwa mnapata hapa nchini Kenya ama mlikuwa mnaagiza kutoka nchi za nje?
Bidhaa zote tulikuwa tunapata kutoka Kenya. Hii ilikuwa kopa, iwe chuma, iwe rangi. So bidhaa zote tulikuwa tunapata Kenya. Tulifanya the whole production process iweze kufanyika Kenya. Ndio maana ikiweza haribika, hata ikiwa tunataka kufanya repairs ni rahisi, si lazima tuagize kitu kutoka nje.
Mtazamaji, jambo ambalo pengine ningependa utilie maanani sana. Kuna watu wanafanya biashara ya kutengeza viti, vitanda na vitu vingi, lakini Raphael Osoro hatengezi kiti tu. Anahakikisha kwamba kama ni sofa, anahakikisha kwamba sofa hii inaweza ikageuzwa ikawa kitanda. Anahakikisha kwamba sofa hii labda pengine ukainua kwa njia moja ama nyingine sofa ile, utapata pale chini kuna nafasi unaweza kuweka vitu vingi tu. Na tutakuwa tunaangalia mambo hayo mtazamaji, ningependa utilie hayo maanani kwa sana. Nikirudi kwako Raphael Osoro, ningependa pia utueleze, kwa sababu kila biashara ina changamoto zake nyingi. Na biashara ya kwanza ukatueleza kukakuwa na changamoto moja ama mbili, ukarudi sasa kufanya biashara hii ambayo tunazungumza ya samani.
Ndio.
Ningependa utueleze katika biashara ya samani ni changamoto gani kubwa sana ambayo unakumbana nayo?
Katika biashara ya samani, changamoto la kwanza ni capital investment. Unapata kwamba ili uweze kucompete na similar items ambazo zinakuwa imported kwa za furniture, lazima ukuwe unaoperate kwa level fulani. So hiyo inamaanisha uwe na mashine nyingi, uwe na wafanyikazi wengi, ili pia uweze kumeet ile demand ya soko lako. Sasa kunakuwa na changamoto lile kubwa tumekuwa nalo ni kwamba kubalance the demand and the supply.
Kuna wakati uta market sana ugundue kwamba huna capacity ya kuweza kusatisfy ile soko umecreate. So changamoto kubwa ni hilo.
Okay. Asante sana mtazamaji, jinsi ambavyo tunaelezwa, unaweza kuwa pale labda hauna kazi. Kumbuka Hapa Kazi tunakuhimiza uweze kujituma, na pia kama vile Raphael Osoro anatueleza, tafuta shida, tatua shida, utakuwa umejiajiri mwenyewe. Kama unaweza ukapata shida fulani ambayo inakumba watu kwa njia moja ama nyingine na ukaweza kuitatua. Labda watu wanahitaji kitu fulani na unaona ile ni kama shida na unaweza kuitatua kwa kupata kile kitu ambacho wanatafuta. Wacha sasa tuzunguke kidogo kuangalia kwanza moja kati ya hita ya maji ambayo Raphael Osoro mwenyewe aliweza kuzindua na pia samani ambayo kwa sasa ndio biashara halisi ambayo anajihusisha nayo.
Haya, so ukiangalia vizuri, heater yenyewe imeundwa kwa mabati, kwa frame yake ni ya mabati. Alafu ile rangi yake si ile rangi ya kawaida, ni rangi ambayo inaitwa powder coating, ambayo ni powder alafu inawekwa kwenye jokofu. Kwa hivyo ile rangi inashika kabisa. So ikiwa pale juu ikipigwa na jua, utapata kwamba rangi ile itakaa kwa miaka mingi. Ukiangalia hapa pia kuna glasi, glasi ambayo ni inaitwa tempered glass, ambayo hata ukigonga na mawe, hata ukikanyaga ni haivunjiki. Ni kama ile glasi ya gari. Haya, so ukiangalia ndani utaona kwamba kuna copper tube. Kuna copper tube alafu nyuma yake kuna aluminium plate ambayo imepakwa rangi nyeusi. Ile rangi nyeusi ndio ambayo inavuta joto kutoka kwa jua. Sasa kwa ile pipe utagundua kwamba kuna inlet, kuna outlet pale na kuna inlet hapa chini ambazo zinaenda kwenye tanki ambayo iko juu yake. Kwa hivyo ile maji ambayo iko kwa tanki itazunguka kuja kwa hizi pipes, alafu ikuwe heated, alafu tena icirculate back to the tank. During the day, the process itaendelea during the whole day, na ambapo inafika jioni ama saa 8 utapata maji ni moto kabisa bila kutumia stima. Inatumia jua pekee.
Kwa hivyo bidhaa hii unaiweka wapi?
Bidhaa hii unaiweka kwenye paa la nyumba yako, juu ya mabati.
Juu ya mabati.
Ndio. Na tanki lake pia liko juu ya mabati.
Asante sana. Labda pengine utuonyeshe bidhaa nyingine, utueleze kama naona kuna bidhaa hapa ambayo naona uliweza kutengeza na ulisema kwamba wakati ambapo uliingia nyumba ya kwanza ukapata nafasi haitoshi, ukasema kama ni kitanda kitakuwa ni kitu kingine pia. Kuna ile wanaita value addition kwa kimombo.
Ndio.
Sasa sijui kama bidhaa hii ambayo tunaona ni mojawapo ya hizo bidhaa, na utueleze kuhusu bidhaa ambayo tunaitazama kwa sasa.
Haya, ndio. Kwa hivyo nitawa take through kwa hizi products zetu za okay, samani ambazo tunaunda, na jinsi nilikwambia, samani zetu ziko na more than one function.
Naam.
Kama ni kiti kina function nyingine, kama ni kitanda kina function nyingine. Kwa hivyo nitaonyesha hizi ni model. Kama hiki kitanda utaona ni kidogo, lakini it's a model because we are also trying to save space even in the workshop.
Naam, naam.
Kwa hivyo tunaunda model ambayo ukiagiza kitanda kikubwa itakuwa ni kama kufanya hiki ni kuscale hiki.
Ah, naam.
So kama kitanda hiki kiko na storage, so kitainua godoro yako pamoja na matandiko, alafu utaweza kupata storage pale chini. So ukiangalia pale hakuna kuna mbao chini ambayo inazuia vitu kushika floor. Kwa hivyo pale unaweza weka suitcases, duvets, blanketi nini, hata nguo zako. Kwa sababu ukiangalia kitanda hiki ni kidogo, lakini ukiangalia nafasi iliyo hapo ndani ni kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo unaweza imagine ikiwa kitanda cha 4x6, 5x6 ambayo iko kwa kila nyumba, utapata kwamba inameza vitu vingi sana kwa katika room. Next thing nitaonyesha ni kitanda ambacho kinaenda kwa ukuta. Na kwa kimombo kinaitwa Murphy bed. Kwa hivyo
Ni kitanda ambacho kinaegemea kwa ukuta.
Kinaenda kwa ukuta.
Naam.
Pale unapata una kitanda chako. Ukiwa na wageni wanaweza lala kwa kitanda hiki.
Kwa hivyo pia hiki ni cha maonyesho tu.
Hiki ni cha maonyesho tu.
Ni cha maonyesho tu, lakini sasa kuna kitanda kikubwa zaidi ambacho kinakuwa sawia na hiki cha maonyesho.
Ndio. Ndio.
Ningependa utuelezee kuhusu kitanda hiki na pia utuelezee bidhaa ambazo mnatumia kutengeza kitanda hiki na manufaa ya kitanda hiki, na pia utueleze ni kwa nini ukaamua kutengeza kitanda hiki.
So kwanza tutaongelea materials ambayo tumetumia kuunda kitanda hiki. Material ya kwanza ni MDF ama particle board ukipenda.
Aha.
Hiyo ni ile manufactured board. Hizo ni one of those materials ambazo zinaitwa sustainable materials. Kwa hivyo ni we do sustainable building. Ukiangalia materials zote hapa ni recyclable ama ziko katika sustainable building. Kwa hivyo this is called green building. So wakati unatumia mbao kama zile, watu wengi wanasema kuwa hazina nguvu, labda ni maridadi tu. Lakini sasa si tuna combine material ile na chuma. Kwa hivyo ukiangalia kitanda kama hiki utapata pahali kwingi ambapo tumetumia mbao ile ni it's a facade, ni kama uso tu. Lakini ukiangalia kwenye frame yenyewe utapata frame ni ya chuma, frame ya kulalia, alafu miguu ni za chuma, alafu pale zile joints zake ambazo zinabeba kitanda bado ni za chuma.
Naam. Naam. Ni za chuma.
Kwa hivyo kwa material hivyo ndio tunafanya, tunajaribu kublend green building na pia tunaangalia material ambayo italeta an affordable product.
Naam, naam. Kwa hivyo mtu anaweza kuingia kwenye chumba cha kulala na akakosa kuona kitanda, na kumbe kitanda kiko kwenye ukuta.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji, wakati ambapo unaingia mahali na ukakosa kitanda kwenye chumba, huenda kitanda kipo kwenye ukuta. Jinsi ambavyo Raphael Osoro anatueleza, ni mambo mazuri kufikiria ya kwamba uzinduzi ambao unafanyika hapa nchini Kenya ni uzinduzi wa maana. Kuna watu wengi ambao wanategemea nje, lakini leo hii Raphael Osoro anatueleza mengi kuhusu kitanda hiki. Labda pengine tueleze ni wakati ambapo unatengeza kitanda hiki, kuna Wakenya ambao wanaagiza sana ama bado Wakenya hawajapata kujua maana ya kuwa na vifaa kama hivi nyumbani?
Wakenya wengi sana wameagiza kitanda hiki, na ni kwamba hawakuwa wanajua kumbe kwamba vitanda kama hivi vinajengwa locally. Mara nyingi walikuwa wanaziona kwenye mtandao, lakini sasa through marketing tumepata kwamba kuna watu wengi sana wanahitaji vitanda hivi.
Naam.
Ukiangalia kuanzia watu ambao wako na servants quarter, si lazima hata iwe uko na nyumba ndogo.
Naam.
Unaweza angalia ule mtu ako na servants quarter. Ile servants quarter anapata mgeni mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo kitanda kile kina waste space kama ile. Kwa hivyo utapata mtu amekwambia muundie kitanda ambacho kinafungiwa kwa ukuta, alafu ile room anaweza tumia kama ofisi, anaweza tumia kama gym, anaweza tumia kwa matumizi mengine.
Na Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba kitanda hiki wakati ambapo umekiweka pale kwenye chumba, inakuwa si chumba cha kulala tu. Kinaweza kikafanya mambo mengi kama jinsi unavyosema, kufanya mazoezi na mambo kama hayo. Tuendelee kuangalia bidhaa hizi. Nimependa sana bidhaa hii na najua pia mtazamaji amependa sana kitanda kama hiki. Labda tuangalie mengine ambayo unajihusisha nayo katika biashara hii.
So tutaangalia hii ni coffee table. So tutaanzia ikiwa a normal coffee table, lakini wakati ambapo labda umeketi una watch TV ama umetoka kwa nyumba umeenda kazini, utapata itabaki kama a normal coffee table na mtu hawezi jua kwamba iko na any other function.
Aha.
Lakini unapofika nyumbani unaweza inua hivyo, alafu ukatoa laptop yako ukatumia hapa, ukafanya kazi yako hapa, ukakula.
Kama una watoto wanaweza keti hapo watumie hii kama meza ya kula. Alafu hapa ndani bado kuna storage. Unaweza weka vitabu hapo ndani. Pande hii ingine bado unapata iko na storage. Kwa hivyo si meza tu, lazima iwe na function ya pili.
Naam.
Kwa hivyo kama hii ni a lot of storage space.
Mtazamaji, unaweza kufikiri Raphael Osoro ni mwanajeshi wa kisirisiri kwa sababu ya bidhaa hizi. Kuna vitu vingi unaweza kuzificha pale, ili wakati mwingine unahitaji usalama wa labda ni tarakilishi ambayo unatumia, unaiweka pale, na pia pale nyumbani utakuwa hauna wasiwasi kwa sababu si kila mtu anaweza kufahamu kwamba kuna bidhaa meza kama hii ambayo ina nafasi kubwa. Kumbuka Raphael Osoro ni kati ya watu ambao ni wazinduzi wa bidhaa nyingi hapa nchini Kenya, na ni vizuri Mkenya apate kuelewa kwamba bidhaa ambazo tunazungumzia kwa sasa sio bidhaa ambazo zimeagizwa kutoka nchi za nje, ni akili ya Wakenya hapa hapa, na hili linatuonyesha kwamba kazi ni nyingi na ukiweza kujituma utafaidika na utakuwa wa manufaa katika nchi yako ya Kenya. Na pia ningependa utueleze mbona, kwa sababu wakati ambapo tumeongea tukianza mazungumzo umetueleza kwamba ni kwa sababu ya ile nafasi ndogo pale nyumbani ndo ukaamua utatengeza labda kitanda pale. Mbona ikawa sasa ukaamua ni kama kila kitu utakifanyia vile vile?
Ukiangalia the current trends kwa za samani, utagundua kwamba living spaces need to be spacious. Ukiangalia hata ukiingia kwenye internet, ukiangalia a modern living room iko na nafasi nyingi sana ambazo haziko occupied, lakini bado kuna vitu ambavyo unahitaji kustore. Kama ni vitabu ulivyokuwa navyo vingi, kama unahitaji kuweka vyombo ama unahitaji, utapata bado zile vitu unataka, lakini unataka ile room ikuwe spacious. Kwa hivyo tukagundua kwamba ile space unahitaji ku create everywhere, si hata si kwa nyumba ndogo pekee, hata kwa nyumba kubwa utapata kama meza kama hii utapata imeweka vitabu vingi, kwa hivyo una eliminate vitu kama shelves, kwa hivyo ile room inabaki ikiwa spacious.
Naam. Naam.
Ndio.
Asante sana kwa jibu hilo. Ningependa pia kukuuliza kwa sababu biashara unayofanya ni nzuri sana, na wakati ambapo unafanya biashara hii, unajiona ukiwa wapi labda miaka 5 zijazo, wakati ambapo unajiendeleza na biashara hii kwa mawazo yako, unajiona labda pengine tukafanya hapa kazi tena na wewe miaka mingine ijayo, tuseme hata miaka 5, unajiona utakuwa umefikia wapi kutokana na biashara hii, jinsi ambavyo unaona watu wanahusiana nayo kwa njia moja ama nyingine?
Natumai kuwa the leading supplier for space saving furniture. Kwa hivyo ile ni nafasi ambayo bado hata tukiangalia saa hii, ukiangalia kwa mtandao unaweza pata kwamba ni kampuni yetu na labda kampuni mbili tatu ambazo zinafanya biashara hii.
Naam.
So we want to be the market leader for space saving furniture, na in the next 5 years tunatumai kwamba tutakuwa tumekita mizizi katika market ya Kenya na si Kenya pekee, mpaka East Africa nzima.
Naam, na ningependa kuuliza ni mikakati ipi ambayo umeweka ili kuhakikisha kwamba unafikia malengo hayo ambayo unayazungumzia kwa sasa?
So ukiangalia kwanza, ukiangalia design zetu nyingi, tunafanya kitu ambacho kinaitwa designing for mass production.
Naam.
Yaani utaangalia hii meza utaona inakaa simple, lakini everything hapa imefanywa machine cutting. Kwa hivyo tuna rely heavily on softwares katika kuunda bidhaa zetu, meaning that tunaazimia kufanya mass production.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hatutaki kutumia mikono sana.
Naona kuna vifaa ambavyo ni vifaa vya kazi, na sijui kama hapa ndio pale ambapo mnatengeza nini, labda utueleze ni nini hufanyika sana sana hapa.
Haya, kama hili meza hili liko na kazi kadhaa pia kama samani zingine zetu pale ndani.
Naam. Aha.
So wakati unataka kukata mbao kwa mfano, utatumia hiyo ni saw hapo.
Naam.
Ya kukata mbao. Ukitaka kuweka pattern kwa mbao, hii inaitwa router, wood router. So utapitisha mbao yako pale ili iwekwe pattern.
Unajua mtazamaji anaweza fikiria pia ulijitengenezea pia.
Haya, tunaweza sema ni 50-50.
Kwa hivyo pia ulijitengenezea kidogo.
Mashini zile ziko chini, hizo tulinunua, lakini mfumo huu wa meza na chuma hii ambayo imeshikilia mashini zile, hizo tulijiundia hapa kulingana na kile ambacho tulikuwa tunataka kuachieve.
Ah, naam. Ah, aha.
So wakati hautumii meza hii, unashukisha hizi chini, meza inakuwa flat, kwa hivyo unaweza fanya assembly. Kama hapo walikuwa wanaendelea kufanya ile sofa mmeona pale ndani, walikuwa wanaunda frame yake.
Naam.
Hapa tuna screws za aina kadhaa, hapo tuko na storage ya screws aina mbalimbali.
Kwa hivyo ni bidhaa nyingi tu mnatumia hapa kukata mbao, kutengeza kwa minajili ya kazi ambayo mnafanya.
Kukata vitambaa tutaekelea hapa juu, tuchore patterns, tukate.
Na labda pengine niulize, wakati ambapo wafanyikazi wanafanya kazi, kuna zile ambazo wanaita kwa kimombo safety measures ama kujikinga kutoka na athari za kazi ile ambayo inafanywa. Je, wafanyikazi wako wanajikinga kivipi?
Kwanza kuna mavazi, kwa hivyo huwa tuna dust coat na pia tuna magwanda yale overalls, kulingana na ile kazi ambayo mtu anataka kufanya.
Naam, naam.
Pia kuna kofia hizi hard hat, ili usiangukiwe na kitu. Pia tuna zile clear glasses ambazo wakati unakata katika mashini kama hii usiweze kurukiwa na uchafu kwenye macho ama wakati unakata chuma.
Naam. Naam. Naam.
Kuna safety goggles za kuchomelea kufanya welding.
Aha. Naam.
Na pia ukiangalia kama meza hili utapata kuna guard ambayo inachunga usikatwe kidole chako wakati mashini ile inazunguka.
Naam. Ningependa utueleze kuhusu mashine hii ambayo tunaiona hapa kwa sasa na kazi yake pia.
So mashini hii inaitwa compound sliding saw. Mashini hii inatumika kukata mbao kama vile hizi sections unaona hapa. Kwa hivyo utaizungusha alafu utafinya kwenda chini, itakata mbao. Pia inakata chuma na unaweza badilisha angle yake.
Naam.
Kwa hivyo wakati unataka kukata angle ambayo si straight, unaweza kutumia mashine hii kukata.
Naam.
Inaweza kata mbao size kubwa hata inchi kama futi nusu by futi nusu. Itakata mbao kubwa sana.
Tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya, na jambo la mwisho pengine utueleze mtu akitaka kupata kwa mitandao hapa na pale atakupata vipi?
Kwenye Facebook na Instagram utatupata kama @MakeSpace Kenya. Makespace MAKE SPACE.
Mtazamaji, kumbuka kila siku ya Jumatatu saa 2 usiku katika runinga yako ya Look Up TV, nami Wamba Wakhisi hapa kazi hadi Jumatatu ijayo majaliwa.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi, hapa kazi tu. Hapa kazi, hapa kazi.